Salamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji wa Shehe Kapsio TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Businde, tupo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tutaongelea baadhi ya watu, sio watu wote, baadhi ya watu. Tunajua tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani, lakini kuna baadhi ya watu unakuta amefunga lakini utasema labda kalazimishwa au ameonewa. Elena, unakuta mtu amefunga lakini yani amenuna kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kweli.
Jino lake unaliona ule muda wa kufuturu tu, akishafuturu utaona meno yake, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye ni amenuna. Kwani kufunga ni adhabu mpaka mtu ukasirike? Unafunga kwa mambo yako wewe mwenyewe, eh? Unafunga kwa sababu wewe mwenyewe unataka kuchuma. Au mwezi mtukufu ni mwezi wa kuchuma. Kinachokufanya mtu unakasirika, unakasirikia nini?
Kasika somu kali.
Sasa hutakiwi kukasirika kwa sababu swala la kufunga ni swala la Mwenyezi Mungu kaamrisha, afu ni lazima kwa kila Muislamu ambaye kafikia umri wa kufunga lazima afunge. Yaani unakuta mtoto mdogo amefunga lakini ana furaha. Lakini mtu mzima amefunga amenuna, nakwambia ametunisha, yaani hata kumuita hivi fulani ya itika yake utasema labda mligombana usiku. Eh? Ndio funga inavyotakiwa hivi.
Kwanza anakwambia muda wote kawajaza. Yaani hata kama unataka kumuuliza kitu unaogopa. Umeona? Yaani muda wote kakasirika, yaani muda wote kakasirika. Kama ndio unavyosema. Mpaka ule muda akishafuturu sasa ndio stori zinaanza.
Sasa huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri.
Eh, sio tabia nzuri.
Yaani hataki mtu ufanye hivyo.
Mm.
Unatakiwa mtu ufunge uwe kama kawaida, kama ulivyokuwa unaishi mara ya kwanza. Unaongea na wenzako, unapiga story. Kasoro tu tuangalie stori za kupiga. Sio stori za umbea.
Mm.
Ehe, so unakaa tena chini umefunga na swaumu yako, unaanza kumteta mtu wakati una swaumu. Lakini maneno ya kawaida unaongea.
Mm.
Lakini mwenzangu umenuna kuanzia asubuhi, na kwamba ukimkuta mdomo wake hata akisema afanye unasikia harufu.
Kwanza mtu kama huyo Dasnat anakuwa hataki hata stori na mtu. Kwanza ni muda wote yupo busy, akishamaliza ajifungia ndani kwake kalala. Utasema mmegombana. Utasema mmegombana vile. Umeona? Wakati umefunga kwa nia moja. Umeona? Na wewe mwenyewe umenuia mimi ni kesho nafunga.
Nafunga Ramadhani.
Ehe. Au labda alinuia labda atanunia na watu.
Sasa niselele. Aswaumu jamani kweli kali, lakini sio kununiana.
Eh.
Ehe, sio mtu unakunja sura utafikiri si kitu gani.
Somo ndio kali, ila kuna wengine wamezidi. Mwingine Dasnat ikifika saa 5 tukalegea huyo. Mpaka wanasema huyu saa 12 siku anatoboa.
Atoboa nafikiria saa 7.
Eh, yaani nakwambia mtu anaangalia saa.
Unatakiwa ukifunga ufanye kazi zako kama kawaida. Ehe, tena usiwe kama vile mgonjwa.
Mm.
Maana tunakuwa kama vile una malaria umepima sasa mambo malaria afu malaria yenyewe imekuzidi. Yaani umepima mwambao una UTI. We mzima una afya yako, fanya kazi zako, fanya mambo mengine. Hata kama kweli kuna muda inapanda sawa, lakini tena ndo usilegee na kwambia ika mpaka watoto wanakushangaa. Wanajiuliza kwani huyu vipi? Sasa wewe ukilegea sana na watoto watafanyaje? Eh? Watoto wao watalala. Somo haitaki hivyo jamani, unajishughulisha. Sasa kuna watu sasa yani akishafunga yeye hata kuoga aogi. Hapaki mafuta. Yaani ukimkuta anakwambia kapauka, utasema akapoteza siku zake. Eh? Nini mtu anachojitoa akili kiasi hicho? Somo gani hiyo? Eh? Mtu funga kwa kawaida tu.
Eh.
Unaenda sokoni, unaoga zako maji, unachukua kijua chako unavaa, unaenda sokoni, unanunua futari zako, unarudi zako nyumbani, Unaosha vyombo, unafanya kazi. Sasa kuna mwingine kwamba ndo kalala, ukimuita sitaki. Usibane niache.
Taki. Kwanza sasa hivi kuna mwingine Dasnat mpaka kupokea simu anaona kazi. Kupokea simu ile anaona kazi, na akipokea wewe tena halo na kusikia. Umeona? Mpaka unakata.
Yaani ajisikie kuongea saumu kali.
Eh, yaani somo kali hajisikii kuongea. Anapoongea na wewe pia unakaa kama mtanua mapafu.
Saumu inaongezeka.
Eh.
Funga haitaki hivyo bwana. Tufunge, tuwe na amani, tuwe na furaha. Kwanza unaambiwa tufunge tupate afya njema. Sasa unavonuna hiyo afya yenyewe utaitoa wapi?
Oh. Alafu sasa vile unavonuna Na huo muda ambao utakuja kupata wewe muda wa kuongea na wenzako, na wewe au wenzio huo muda nao utakupa muda huo hawana.
Na sisi tunakuwa tumefuturu tumeshiba sana. Na sisi hatujisikii kuongea na wewe.
Ehe, lazima tujisikie kuongea na wewe.
Utataka story.
Kwa hiyo utanuna na watu mpaka mwezi mzima unaisha.
Mtu ana makasiriko nakwambia, mtu ana hasira, yaani mpaka unashindwa kumuelewa kwa mwenzangu vipi?
Eh.
Mtu amenuna, unajua amenuna Elena, yaani yuko serious nakwambia, hata ukichekesha. Yeye acheki. Meno yake kutaka kuyajua subiri saa 1 jioni. Azana ile ikilia ndo utamwona anatabasamu. Asa ndo maisha gani? Nani kaamrisha kwamba mtu akifunga ndo atakuwa awe amenuna? Asicheke, asipige stori na wenzake, asifanye chochote, yani wewe kunja sura. Tusifanye hivyo jamani, somo haitaki hivyo. Unajua kuna watu wengine watakufanya sasa Uislamu uwe mgumu. Wewe watakufanya Uislamu uwe mgumu mpaka tena wengine wasiofunga wao wanaogopa.
Eh.
Kumbe mambo yenyewe magumu kiasi hiki.
Alafu sasa mtu ambaye akifunga anapenda kununa dasnati, hata kama siku akiwa hajafunga utamjua. Unaambia kwa sababu leo hajafunga. Sana kwa mcheshi sababu watu wanashika kukalili. Washakuzoea kila ukifunga lazima unune, na siku ukiwa mcheshi wanajua kwa sababu leo hajafunga. Eh.
Watu wanakushtukia, wanajua kabisa wewe saumu huna.
Eh.
Kwa sababu kawaida yake akiwa amefunga tu anakuwa amekunja sura, mbona leo anacheka?
Eh.
Lazima watu wanakushtukia, kwaona unaotengenezea mazingira watu wakujue kwamba leo umefunga, leo hujafunga. Na haitakiwi mtu asijue. Yaani mtu hataki kujua kama umefunga au hujafunga, hiyo ni siri yako mwenyewe.
Mm. Kweli.
Yaani hataki mtu yote ajue, hata kama utasikia mwanamke afungi siku zote, hata kama ndizo siku usizofunga hizo, pia mtu asigundue kama hujafunga.
Na wengine, kuna mwingine si ndo ana mtoto mdogo, ndio vile anakasirika, anamkasirikia hadi mwanae, sio wewe tu. Hadi yule mwanae anakuwa na hasira naye. Ndio akakaa mwanae labda anamuuliza uliza vitu, nitakuja kupiga vibaya wewe, nifungulie misomo yangu. Umeona? Yaani ana hasira.
Unataka kunifungulisha, anapiga tu makusudi tu aliye mradi wafungulia, utasikia yaani na mtu eti ukimpiga mtu ukimliza umefungulia, au ukilia umefungulia.
Eh. Mm.
Wewe kakwambia nani masuala ya kufungulia? Yaani umpige mtu mtoto makusudi hapo aliye useme umefungulia.
Eh.
Hasira hasira tupunguze, tukua tumefunga jamani.
Kweli. Yaani muda wote ana hasira, hadi mwanae sana kwa anamuogopa. Asiulize kitu. Nikikufuata nakuja nikupige, nije nifungulie vizuri. Umeona? Yaani yeye ana hasira muda wote.
Hii tabia wanayo watu wote.
Mm.
Watu wote wanayo, wanaume na wanawake.
Baadhi ya wanaume na wanawake.
Baadhi wanazo. Na wote tabia hizo wanazo, wanawake na wanaume wote wamechanganyika. Utamkuta mtu yuko serious na kwambia mwanaume kakunja sura, utasema kwake iftari hajaacha. Kumbe kaacha.
Mm.
Eti saumu imepanda. Sasa mnunia nani? Wewe unaenda sokoni unamuuliza mtu miogo shilingi ngapi, unajibu unalopewa zito. Mpaka unajiuliza huyu vipi? Eti saumu imempanda. Sasa wewe saumu imekupanda na huyo anakuja kununua ikimpanda.
Yaani kama unasema snati, unaenda kununua, unaenda kumngisha mtu miogo, si ndio? Na kununua miogo. Ukienda pale anakuwekea, akikuwekea miogo yenyewe minne sio mitano ya buku. Unaambia basi niongeze hilo jibu. Kwa hapa nikiwa naongeza hapa mimi kesho nitafungua.
Kwanza sasa kila mtu kwanza anakuambia hivi, ningekuwa naongeza ongeza ungeikuta haya hapa.
Eh.
Ungeikuta na kuuliza, anakutolea macho utasema fundi saa kapoteza nani mshale wa dakika. Wewe mpaka unarudi nyuma.
Mm.
Jamani, eti kafunga somo yake kali. Jamani tuacheni masiara jamani. Hiyo mchezo wa kununa nuna sio tabia nzuri.
Kweli.
Elena, kabla tujafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, ushauri kwa watu ambao wanafunga afu wanajinunisha. Maana unafunga afu unajinunisha makusudi.
Ushauri wangu kwa watu ambao wanapenda kujinunisha nunisha, kusema kweli sio tabia vizuri. Hizi tabia sio nzuri, waache. Tena waache kabisa, sio tabia nzuri. Mcheke na mwenzako, kufunga kwa sababu hamna mtu ambaye aloshikiwa bastola wala ni umefunga kwa ridhaa yako wewe mwenyewe. Ehe, kwa hiyo hujazalimishwa pale. Kwa hiyo sasa usifanye unamnunia nunia mtu utafikiri umezalimishwa. Ah, wewe mwenyewe umetaka. Kwa hiyo jamani, wenye tabia kama hivyo waache. Ushauri wangu ndio huo.
Kufunga unajitafutia sababu zako wewe mwenyewe. Huu ni mwezi wa kuchuma, kila mmoja anajipunguzia alokuwa naye anayajua yeye na kuomba kwa Mwenyezi Mungu pia, na kila mtu anafanya toba. Kwa hiyo ukimkasirikia mtu haina sababu yoyote ile. Wewe piga story, cheka, ongea kama kawaida, na kama nilivyosema, ila kwenye kuongea chagua maneno ya kuongea, usiongee umbea wala kumtetateta mtu, unafiki, hapana. Lakini kuongea kawaida, ongea, piga story na wenzako.
Isije kaa siku ambayo hujafunga watu wakakushtukia, na kwa sio tabia nzuri na wala sio ustaarabu. Leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho. Naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Mungu akijalia, kesho tutaendelea na kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Ramadhani karimu.